Mchezaji wa Taifa Stars Simon Msuva ambaye anakipiga soka nje ya Tanzania, ambaye kwa hivi sasa yuko huru, hana timu yoyote, alikuwa anatajwa kwamba atarejea hapa nchini kuchezea vilabu vya hapa nyumbani Tanzania, Simba au Yanga. Hususani Yanga walikuwa wanamtaka sana na wameshakaa mezani, lakini Msuva bado ameshikilia msimamo wake, anaendelea kukipiga soka huko nje. Hapa nyumbani tumeshindwa kumlipa. Msuva atua Belouizdad, mabingwa mara 10 wa Algeria. Belouizdad wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Msuva kwa gharama ya zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania. Klabu hiyo ya pili kwa mafanikio makubwa ndani ya Algeria imemnasa Msuva ambaye alikuwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Al Qadsiah ya nchini Saudi Arabia tangu Julai 1 mwaka 2023. CR Belouizdad ambayo inafundishwa na kocha wa zamani wa Simba Sven inakuwa ni timu ya 7 kwa Msuva tangu alivyoanza maisha yake ya soka ya kulipwa. Hatimaye Belouizdad wamenasa saini ya Msuva ambaye alikuwa anatajwa Yanga au Simba, hususan zaidi Yanga. Mchezaji huyu ambaye aliwahi kucheza timu ya Yanga kabla ya kwenda nje ya Tanzania kukipiga huko, lakini vilabu vya hapa nyumbani Tanzania vimeshindwa dau na hatimaye amedondoka huko. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.